Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo.
Nitatumia muda wangu kiasi kulijibu.
Karibu sana mheshimiwa.
Vyama vya siasa vinaishi sio kwa sababu ya uchaguzi. Vyama vya siasa vinaishi kwa sababu vinakuwa na program na vinakuwa na policies na vinakuwa na ideology ambayo ina resonate na mahitaji ya watu. Kama una hoja ambayo ina resonate na wananchi, utaishi hata kama hushiriki uchaguzi wowote. Utaishi hata kama umepigwa marufuku kisheria. The best example ni of course vyama vya ukombozi ANC. ANC ambayo ilikuwa completely proscribed 1960 mpaka 1990. For 30 years ilikuwa illegal kuwa member wa ANC, ilikuwa illegal kuandika neno ANC kwenye gazeti, ilikuwa illegal kuonekana una hizo rangi tatu za ANC, black, green and gold. Ilikuwa illegal kuimba Nkosi Sikelel ya Afrika. Lakini ANC ilikuwa na policy na program na philosophy iliyo resonate na the demands na needs za millions of South Africans, and therefore iliendelea kuishi katika vifua vyao na katika vichwa vyao. And within 4 years baada ya kufunguliwa ikaingia madarakani. Ili kuwe na chaguzi za kweli, hatutakufa kaka, we will get even stronger. Na wale wanaoshiriki, utabiri wangu ni huu, wale ambao wanashiriki kwenye hizi chaguzi hizi ambazo kila mtu anajua ni za uongo, they will be completely discredited. Itabaki Chadema imesimama peke yake, tutabaki peke yetu tumesimama, kwa sababu kushiriki ni kuhalalisha huu mfumo. Unashiriki wanaiba, unashiriki wanaiba, unashiriki wanaiba. You will be completely discredited. Well, sisi we are not, I think kwenye hili I can assure you history is on our side.
Lakini mheshimiwa,
Juu ya the way forward, nauliza the way forward
yes.
kwenye katiba mpya. I wish hilo swali mlijibu nyie ambao mko kwingine. Sisi way forward tumesema sisi ajenda yetu ni katiba mpya, tutapigania katiba mpya. Ajenda yetu asubuhi na jioni ni katiba mpya, ni demokrasia. Tutashirikiana yeyote atakayefikiria kwamba hili jambo ni la maana. Kwa hiyo way forward, ungeni mkono, ingieni kwenye mapambano. Kama mnadhani katiba mpya ni swala la kila mtu, ingieni kwenye mapambano, acheni visingizio. Sisi tumeamua, nyie mnasemaje? Sisi tumeshaamua, tumetangaza, nyie bado mnatuuliza hey, way forward, join the bandwagon. Swala la kwanza lilikuwa nini sijui?
Lilikuwa ni hilo mheshimiwa Tundu Lissu.
La kuhusu way forward, na la pili lilikuwa ni hilo la kwamba chama kinakufa msiposhiriki uchaguzi, na kwa sababu wakati ni ukuta, mheshimiwa, kuna vijana wengi ambao wanatamani kwamba 2020 na wao wangeweza kufanya kitu kwenye chama kwa sababu watakuwa na nafasi, lakini ninyi hamshiriki uchaguzi.
Lile la tatu la kuyalikuwa matatu,
Lakini pia vile vile, Mheshimiwa Tundu Lissu, huoni kuna harufu nzuri mheshimiwa, huoni kuna harufu nzuri 2025 weti katika uchaguzi wetu wa mwaka 2025?
waende nasema
Huoni kama kuna harufu nzuri? Na kama msiposhiriki, hamuoni kama mnaua ndoto za wengi?
kuna vyama 23 sijui ambavyo vimeandikishwa, waende NLD. Hao wanaofikiria kwamba wana ndoto za kuwa wabunge katika kwa katiba hii na kwa tume hii ya uchaguzi, waende NLD, waende ADC, waende AFP, waende ACT. ACT si inasema itashiriki, waende huko kwingine huko waone kama hizo ndoto zao zitatimia. Sisi we are saying, Sisi we are saying ili ndoto za Watanzania zitimie, business ya kwanza ni katiba mpya. Bila hiyo hakuna ndoto ya nyie, ndoto zenu zitatimia nyie, hakuna. Kama mnafikiria msimamo wetu ni tatizo, viko vyama 19, nendeni huko kwingine, nendeni CCM. Si kama unanielewa? We are not the only party around. Nendeni kwa wale wanaofikiria kushiriki uchaguzi kwa mazingira haya ni fursa.
Kwa hiyo hamtashiriki kwa miaka mingapi mheshimiwa?
Si wapo? However long it takes. However long it takes. Listen, shida yenu mnafikiria hivi, lazima niwe mbunge. Sio lazima. Sio lazima mi niwe mbunge. Nilikuwa mbunge 2 terms. Nimekuwa mgombea urais once. Sio lazima niwe mgombea urais. Yaani swala kuu kugombea sio lazima. Nataka nigombee urais katika uchaguzi. So be it. I will play my part. Nitaishia nitakapoanguka, wengine wataendelea. Lakini yani swala kuu kugombea sio lazima. Nataka nigombee urais katika uchaguzi wa kweli. Nataka nigombee ubunge katika uchaguzi wa kweli ambako wananchi wana choice kweli na choice yao ina matter. So therefore, kama it will take 100 years and I will not live to see the day, so be it. I will play my part. Nitaishia nitakapoanguka, wengine wataendelea. Lakini fikra kwamba tutachelewa wakati ukuta, nonsense. Kuna vyama katika nchi yetu hii hii, kuna vyama ambavyo vimeshiriki kila uchaguzi wa rais tangu tumeingia kwenye multiparty mwaka 95. Mnavifahamu, mnataka nivitaje?
Tuna.
Angalieni chaguzi za toka 1995. Kuna vyama ambavyo vimeshiriki katika chaguzi tangu 95. Vimekuwa kiasi gani kwa kushiriki chaguzi? Chadema imeanza kushiriki chaguzi za rais 2005, uchaguzi wa tatu wa vyama vingi. Kwa last year ulikuwa ni uchaguzi wetu wa nne kuweka mgombea urais. The reason Chadema is powerful ni kwa sababu msimamo wetu na policies zetu na filosofi yetu inaendana na matakwa na mahitaji ya Watanzania wa kipindi hiki. Whether tunashiriki kwenye hizi chaguzi feki au la, Yani tusiposhiriki, in fact tukishiriki tunakosa credibility kwa sababu tunaibiwa chaguzi, tunashiriki zinaibiwa, you lose membership kwa kushiriki kwenye chaguzi kwenye mchezo ambao ni rigged from the beginning. Kwa hiyo in fact wanachama wetu wanaongezeka as we speak. As we speak, tangu mwaka jana hatujapokea hata senti 10, hata senti 10 ya nini, ya ruzuku, hata senti 1, na hatujashiriki hata uchaguzi mmoja wa marudio. Tuna dalili ya kufa? Hatuna dalili ya kufa kwa shiriki. Wanaelewa kwamba hizi rules za mchezo ni rules za CCM. Tukiendelea kushiriki tutaendelea. Hatuna dalili ya kufa kwa sababu msimamo wetu unaendana na the best instincts za Watanzania. Watanzania wanatuelewa tunaposema hatutashiriki. Wanaelewa kwamba hizi rules za mchezo ni rules za CCM. Tukiendelea kushiriki tutaendelea kuperpetuate CCM in power. Kwa hiyo hiyo isikupe wasiwasi hata kidogo. Inaweza ikachelewesha baadhi yetu kwenda bungeni, wale ambao ndoto yetu ni bungeni. Inaweza ikachelewesha ndoto yetu kwenda Ikulu, wale ambao tunafikiria kwamba tunaweza tukaenda Ikulu kwa rules hizi za mchezo huu zilizoandikwa na CCM. Kuna wanaofikiria labda tutachelewa, hao wanaofikiria watachelewa, waende kwingine ambako wanaona kuna njia rahisi.
Caspi Limited ni brandi inayoongoza Tanzania kwa usambazaji na ufungaji wa balusta za aina zote kwenye ngazi, balcony na swimming pool. Tunazo balusta za design mbalimbali zisizopauka wala kupata kutu na zenye rangi tofauti tofauti kuleta muonekano mzuri wa nyumba yako. Kazi zetu zote huzingatia viwango vya kimataifa, uimara na usalama wa watumiaji. Sikia, una design yoyote unayotamani kufunga kwenye ngazi au balcony zako? Tupo kukusaidia. Tupige leo kupitia simu nambari 0711733332.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.